Matokeo si mazuri kwetu, tumepoteza mchezo wa pili tangu tumeanza ligi hii. Makosa niliyoyafanya yamenigharimu. Kwa upande wangu nikiri kwamba na kazi kubwa ya kufanya kutoruhusu goli, lakini wakati huo huo nahitajika kuona na kuwa bora zaidi kwenye eneo la kuzuia ili kuweza kuhimili mara ninapopata goli na kuweza kuhimili kuweza kuisogeza timu juu na kuwa bora zaidi kwenye kumiliki mpira na kwenda kushambulia ili nisiwe chini muda wote, kitu ambacho inafika mahali kinanigharimu.
Ni mechi ya pili sasa umeendelea kumwamini ya mlinda mlango kijana, pengine kipi ambacho kinakufanya umwamini?
Nadhani ni hali ya kawaida ya mabadiliko ya wachezaji. Golikipa wangu mmoja alipata injury wakati wa maandalizi ya ligi, alivunjika mfupa mdogo wa mkono, kwa hiyo yuko kwenye matibabu. Nilianza kumtumia pia, nimelazimika nimpumzishe kwa matatizo ambayo yako nje ya uwezo. Niko na vijana wadogo na waamini na nina uhakika watafanya vizuri. Kikubwa ni kufanya masahisho ya makosa ambayo yanajitokeza hasa kwenye eneo langu la ulinzi na kuona tunacheza vizuri zaidi.
Mwalimu, mchezo wa leo ni kama ulikuwa dabi. Wachezaji wa KMC wengine wako Mtibwa na wachezaji wa Mtibwa waliocheza Mtibwa wengine wako KMC. Kulikuwa kuna ugumu gani katika kuandaa kikosi chako?
Ugumu haukuwepo. Nimefanya makosa ambayo wao wameyatumia, lakini pia kuna makosa wameyafanya sikuweza kuyatumia. Nadhani wamekuwa makini zaidi ya mimi, wameweza kupata point 3.